Tafadhali ketini. Hotuba tulizosikiliza kipindi cha asubuhi zilieleza waziwazi kwamba kutimiza sheria ya Kristo kunatuchochea kushiriki kikamili katika huduma. Sasa tutafurahia kuwasikiliza baadhi ya mapainia katika mzunguko wetu ambao wamechukua hatua ya kupanua utumishi wao. Tumsikilize Ndugu Balole Kabika anapowahoji.
Je, unaweza kuvuka uingie Makedonia? Mara nyingi tumesikia maneno kama vile hayo mara kwenye tukialikwa kuhusiana na utumishi wa wakati wote, na labda nakumbuka mwaka 2016 picha hii kwenye daftari la mwezi Julai. Picha hii inaonyesha kina ndugu ambao wanatabasamu, inaonekana wamefurahia, lakini kwa nini walikuwa na shangwe? Kwenye huduma hiyo, kwenye wiki hiyo kulikuwa na swali, je, unaweza kujaribu kwa mwaka mmoja? Na ikauliza kujaribu nini? Sasa kujaribu kuwa painia kwa kawaida, na ikaonyesha kwamba kutakuwa na baraka. Na andiko ambalo lilikuwa limeonyeshwa hapo ilikuwa ni andiko la Methali sura ya 10 mstari wa 22 ambao lisema baraka ya Yehova ndiyo inayomtajirisha mtu, nayo haichangii maumivu. Lakini huenda ukajiuliza, baada ya mwaliko huo, je, kweli kumekuwa baraka zozote kwa wale ambao wamejitahidi kufanya hivyo? Kwa hiyo tuna nafasi ya kuwahoji baadhi ya wale ambao walifanya hivyo. Tuna mapainia watatu kama vile unavyoona mbele yetu. Tuna dada Rachel Kabika kutoka kutaniko la Fort Worth, na pia tuna dada Naomi kutoka kutaniko la Dallas la Kiswahili, na pia dada Rachel pia kutoka kutaniko la Dallas. Na tutakuwa na maswali manne ambayo tungependa kuwauliza, labda tukianza na dada Rachel Kabika. Ni nini kilichokuchochea kuingia katika utumishi wa wakati wote?
Mara nyingi nilitafakari andiko la Yohana sura ya 3 mstari 16 ambayo inasema kwamba Yehova alimtoa mwana wake wa pekee ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Mara nyingi nilipotafakari kuhusu hiyo andiko nilifikiri Yehova angetuma malaika yoyote huko mbinguni kwa sababu alikuwa wakamilifu na kumleta yote afe kwa ajili ya dhambi zetu, lakini alimchagua mwana wake wa pekee, malaika aliye bora kati ya wale malaika wote. Nilipotafakari kuhusu jambo hilo ilinifanya nihisi kwamba Yehova iko ananitia moyo kujua kwamba hata na mimi ninaweza kumpa kilicho bora zaidi, yaani kuongeza muda wangu kwenye utumishi wa shambani. Na kupitia vitia moyo kutoka vijana wengine kwenye huu mzunguko walinitia moyo kuona kwamba hiyo ndio njia bora ya kuonyesha kwamba ninampa Yehova kilicho bora zaidi.
Tunathamini na tutauliza swali hilo hilo kwa dada Naomi. Nini ambacho kilikuchochea uchukue utumishi wa wakati wote?
Nilishukuru sana jinsi Yehova alinipenda na mimi pia nilitaka kumwonyesha kama nampenda.
Asante sana. Na dada Rachel, swali ni hilo hilo pia.
Nilipenda kumwonyesha Yehova kwamba ninathamini mambo mazuri ambayo amenifanyizia na kwamba ninampenda.
Kwa kweli ni mfano mzuri wa kuigwa. Na labda tukiuliza swali la pili, ni hatua gani mlizochukua au kila mmoja wenu alichukua sasa ili atumikie akiwa painia? Tukianza na dada Rachel.
Mara yangu ya kwanza nilianza na upainia msaidizi ili nione changamoto ambazo ziko ndani, lakini pia niliwahoji mapainia tofauti tofauti, wazee na pia vijana wenye umri wangu ili kuona pana changamoto gani. Wengi wao waliniambia changamoto, lakini pia walinitia moyo. Kwa hiyo hiyo ikanifanya nihisi kwamba hata na mimi naweza kufanya. Kwa hiyo mara moja nilisali kwa Yehova, nikamwambia kwamba ninatamani kufanya upainia wa kawaida, na nikaongea na wadada fulani kwenye kutaniko langu ikiwa wanaweza kunisaidia kuenda kwenye utumishi jioni baada ya shule, na wengi wao walikubali. Kwa hiyo hiyo ilinifanya nihisi kwamba Yehova amejibu sala yangu.
Asante. Na dada Naomi pia ulichukua hatua gani?
Baada ya ubatizo, nilianza upainia wa msaidizi kwa mwaka mmoja, lakini kila mara nilikuwa pamoja na mapainia wa kawaida.
Wao ndio walinifundisha mambo mengi kuhusu utumishi.
Nikiwa mdogo wazazi wangu walituzoeza tukiwa wadogo. Nakumbuka wakati tulifika Marekani, hatukuwa hatujasema Kiingereza, lakini baba kila mara alikuwa anatupatia magazeti za kupana kwenye shule kuwapa wa mwalimu. So hiyo ilinifanya nipende utumishi. So nikikomaa nilijitahidi kuhubiri shuleni, nikihubiria walimu wangu wote, wanafunzi na pia kuongoza mafunzo. So nilijua kwamba ningependa kuanza upainia.
Asanteni sana kwa vitia moyo hivyo. Na katika hali zozote lazima kuweko changamoto ambazo mlikabiliana nazo baada ya kuanza utumishi wenu wa upainia. Tukianza na dada Rachel, ni changamoto gani ambazo ulikabiliana nazo?
Kwangu sana sana ilikuwa vigumu kusawazisha ratiba yangu ya utumishi na mambo mengine ya kiroho, kutia ndani kazi zangu za shule na za nyumbani. Kwa hiyo, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, nilikuwa na wasiwasi mwingi sana, kwa hiyo ikakuwa vigumu kwangu kujua jinsi ya kusawazisha ratiba yangu. Na pia mara nyingi nilipoenda kwenye utumishi wa shambani, tulikabiliana na wale ambao walipinga mashahidi wa Yehova. Kwa hiyo mara nyingi nilijikuta ninavunjika moyo sana, lakini kupitia kina ndugu na dada tofauti katika kutaniko walinisaidia kujua jinsi ya kusawazisha ratiba yangu na pia wakanifariji sana.
Asante sana. Dada Naomi pia changamoto?
Kuna andiko ambayo mwangalizi mmoja alichangia na mimi, na hii ni Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18. Inasema kwamba hakuna woga katika upendo, lakini upendo mkamilifu hutupa woga nje, kwa sababu woga hutuzuia. Woga ulinizuia nilipokuwa shuleni, sikutaka kuwa tofauti na wengine, sikutaka kujulikana kama mwanadini, lakini mimi nilitaka kumwonyesha Yehova kama nampenda, so nikamwomba msaada anisaidie kufanya hivyo. Na Yehova alinisaidia kwa njia kubwa. Kila mwaka shuleni, katika darasa yangu, nilikuwa na mafunzo ya Biblia ya kuweza kujifunza nao. Pia nilipata nafasi ya kutetea imani yangu mbele ya walimu na pia wanafunzi wengine. Upainia ulinisaidia niweze kujivunia kwamba mimi ni shahidi wa Yehova, na mwisho pia kila wanafunzi na hata walimu walijua kweli hiyo.
Asante sana. Na dada Rachel pia?
Mimi ni mtu mwenye aibu sana, na wakati nilianza upainia ilikuwa vigumu sana kuongea na watu au kuwa miongoni na watu, na hiyo ilinifanya nahisi kwamba sistahili au kama sitaweza. Lakini nilijua kwamba Yehova angenisaidia na udhaifu wangu, so niliendelea tu na upainia.
Asante. Na labda tukiuliza swali la mwisho, utumishi huo umewanufaishaje na mmepata baraka gani kwa kupanua utumishi wenu? Tukianza na dada Rachel.
Kwa kweli nilipata pendeleo la kuhudhuria shule ya mapainia mwezi wa Julai ya huu mwaka. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kitia moyo sana kushiriki pamoja na mapainia wengine wa kawaida kwa wiki nzima na hivyo kupata vitia moyo. Lakini jambo muhimu hata zaidi, Yehova amenisadikisha kupitia upainia wangu kwa ameweza kunionyesha kupitia upainia wangu kwamba hiyo ndio njia bora ya kubaki macho kiroho. Kwa sababu kwa kuwa nikingali shuleni vishawishi ni vingi, lakini kwa kuwa ninatoa muda ili kwenda kwenye utumishi wa shambani kila jioni, hiyo inanisaidia kubaki macho kiroho na pia inanisaidia nimkaribia Yehova hata zaidi. Kwa hiyo kwa kweli kufanya upainia ndio ni mojawapo ya njia bora ya kumkaribia Yehova na pia kubaki macho kiroho.
Tunathamini sana kwa maelezo hayo yenye kuchochea na yenye kutia moyo. Na dada Naomi pia, umenufaikaje na umepata pia baraka gani?
Kama jinsi andiko la Mhubiri 12 mstari wa kwanza inasema, upainia umenisaidia kumkumbuka Muumba wangu katika siku zangu za ujana, na hii ni pendeleo ambayo sisi sote tunao kutumika pamoja na Yehova. Hii ni mfano mmoja wa baraka nimeweza kupata. Nilipokuwa Tanzania nilipata nafasi ya kuimarisha uhusiano wangu na Yehova na kwamba kuona kwamba Yehova ni baba yangu na pia rafiki wangu wa karibu. Kila wakati alinifariji na kunitia moyo wakati nililemewa na hisia za kukosa nyumba na wakati na marafiki wangu. Alihakikisha kwamba napata shangwe wakati wote. Upainia umenifundisha mambo mengi sana kumhusu Yehova na nimeweza kujionea kwamba hii ni maisha bora zaidi yenye furaha na kusudi.
Asante sana pia kwa maelezo hayo. Na dada Rachel.
Andiko ambao ninapenda ni Malaki 3:10 ambao Yehova anatualika tumjaribu. Upainia umenipa pendeleo la kutumia ujana wangu kumjaribu Yehova, na nimeona kwamba upainia ni mlango ulio wazi ya utumishi mbalimbali kwa Yehova, na Yehova amenisaidia kuweza kufanya utumishi mbalimbali kama kusaidia kwenye ofisi ya tawi ya kujenga Beteli na pia kupanua utumishi wangu kwenda Tanzania kuhubiri. Na njia hizo nimeona jinsi Yehova amenisaidia na udhaifu wangu. Lakini baraka kuu ambayo nimeona ni nimeona kwamba uhusiano wangu kupitia utumishi mbalimbali na Yehova umekuwa karibu sana, na hiyo ni baraka kuu. Wakati nilipokuwa Tanzania, palikuwa siku ambayo nilikuwa naogopa au siku ambayo ilikuwa vigumu, na niliona jinsi Yehova alivyokuwa baba yangu na alinilinda, akanisaidia, na wakati nilifanya makosa alinirekebisha. So ni pendeleo kubwa kuwa painia.
Tunathamini sana kwa maelezo yenu yenye kutia moyo, na nafikiri kila mmoja wetu amejengeka na mifano hii miema ambayo tunao, lakini tunajua kuna wengi kati yetu ambao wanafanya vivyo hivyo pia. Tunathamini sana. Kwa hiyo akina ndugu, ni kama vile andiko la Zaburi ya 34 mstari wa 8 inavyotueleza, onjeni muone ya kuwa Yehova ni mwema. Yehova anatupa huo mwaliko, na wengi wenu kama vile tumesema hapo mwanzoni, mumejionea ukweli wa maneno hayo. Kwa hiyo kwa kuwa bado tuna lile swali hapa kwa wale ambao wangependa kufanya hivyo, je, bado unaweza ukajaribu kwa mwaka mmoja? Bila shaka utanufaika na mzunguko wote utanufaika kwa ujumla.
Funzo la Biblia la kila juma kupitia gazeti la Mnara wa Mlinzi linatuzoeza na kutuimarisha katika kufanya mapenzi ya Yehova. Tumsikilize kwa makini ndugu Scott Friedland pamoja na washiriki wake anapotoa muhtasari wa makala wa juma hili la funzo la Mnara wa Mlinzi.
Je, uko tayari kungoja kwa subira? Hiki ni kichwa cha makala ya Mnara Mlinzi ambayo tutazungumzia pamoja juma hili. Bila shaka sisi sote tuna gazeti letu au tumeleta kwenye simu au kompyuta yetu. Ni makala ya kwanza katika gazeti ya Agosti ya 2017. Na kusudi ya makala hii na makala inayokuja wiki ijayo ni hii: kwa nini tunapaswa kuwa tayari kungojea Yehova? Tutazungumzia baadhi ya mifano ya adui.